Well, naamini watu wengi sana huwa wanajiuliza na kutaka kujua juu ya Paula kwamba anapataje ujasiri wa kuyavumilia na kustahimili mashambulizi yote anayoyapata kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano yake yeye na Rayvany. Na ukiachana na mahusiano, hata kabla ya mahusiano, Paula alikuwa ni mtu ambaye anazungumziwa vibaya sana kwenye mitandao, lakini pia hata mama yake alikuwa anazungumziwa hivyo. Lakini hata siku moja tukuwahi kumuona Paula ni mtu ambaye yani hatukuwahi kumuona Paula anakata tamaa ama anatoka mitandaoni ama anafanya nini. Yani tulimuona bado anazidi kunawiri, lakini bado anaendelea kufanya mambo yake akiwa bado anatabasamu. Na most of the time tunapata kumsikia hata Kajala anasemaga pale anapokata tamaa na kuumia na kulia, mtu wa kwanza kabisa kumtia moyo na kumwambia kwamba mama, usilie kwa sababu ukweli wote tunaufahamu sisi, basi ni Paula. Kwa Paula amekuwa ni mtu mwenye ujasiri sana, huku watu wengi sana wakiwa hawafahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinampa ujasiri mtoto Paula mwenye umri wa miaka 19 aliyeingia kwenye mahusiano na star mkubwa sana ama na star Rayvany, na kupata mashambulizi ya namna kama hii kwenye mitandao, lakini bado tunamwona ni mtu ambaye hajali wala hafanyi nini. Na sasa hivi amekuwa zaidi ni mtu wa kurusha vijembe, kwamba akisemwa huku utamkuta tu mara baada ya siku kadhaa naye ametupa kijembe chake na ishu nyingine kama hizo. Ndivyo maisha yake yalivyo. Kupitia Snapchat yake Paula ametoa siri ya yeye kuwa mtu wa aina hiyo, yani kwamba kuwa mtu wa hivyo kupotezea potezea masababu inayomfanya yeye astahimili yote ambayo anatokea, kwa sababu ingekuwa mtu mwingine basi angeweza hata kuachana na Instagram ama angeweza kuwa block watu wote, lakini anachokifanya tu ni ana mute tu ile comments kwamba hataki kitu chochote kwenye comments, lakini sio kwamba anajizuia kupost hata kama akiwa na Rayvany, sio kwamba anajizuia kupost chochote kila anachojisikia kwenye mitandao. And of course hii sio ya Snapchat, kumradhi, ni kupitia Insta story yake. Kuna kituko fulani hivi, memes fulani hivi aliposti juu yake na kusema kwamba uzuri mimi na bai wangu wote tuna viburi. Yani Paula anakuambia kwamba uzuri wa yeye pamoja na boyfriend wake ambaye ni Rayvany wote wana viburi. Sasa hili neno kiburi watu wengi sana wamepata kumsema na kumwambia hivi, we binti mdogo unajitapa vipi kujiambia kwamba una kiburi? Je, utaolewa kweli wewe? Ama kiburi unadhani ni tabia njema? Baada ujifundishe jinsi ya kujishusha na mambo mengine kama hayo, wewe unasema kwamba ni kiburi, una kiburi. Kwa hiyo hii kiburi watu wengi sana wameitafsiri kwa namna yake, huku wengine hawajapendezwa na namna ambavyo amesema yeye ana kiburi. Na nitapita kwenye upande wa comments za waja ili uweze kujua amezungumza kitu gani. Lakini kiburi ambacho amekizungumzia yeye hapa ni kwamba anastahimili hayo yote kwa sababu yani yeye hata umseme kipi kinaingia huku kinatokea huku, lakini pia akitaka kukujibu pia anakujibu, though amekuwa si mtu wa majibu kivile ya kukera. Paula amekuwa ni mtu hivyo, lakini angekuwa mtu mwingine ambaye anayapitia haya, I say basi tungekoma kwa hivyo vijembe na majibu na pengine hata matusi tungeweza kuyambulia kupitia mitandaoni, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanadharaulika, wanatukanwa sana kwenye mitandao, huyu Paula pia alipitia kwenye hiyo issue. Na Paula tumepata kumfahamu kupitia Kajala Masanja ambaye ni mama yake. Unajua, kwa Paula ni mama yake ndo star, ila yeye sio star, ila tu imembidi awe star, japokuwa Kajala alisema kwamba yeye hamzuii na ndio maana anaenda kusoma mtoto wake kwa sababu anataka kuwa yeye kama yeye baadaye, kwamba hahitaji kuwa star kama hivi ambavyo yeye amekuwa. Yeye Paula yuko star kwa sababu ya mama yake ni star, ila sio kwamba yeye anaupenda ustar. Kwa hiyo ndo vitu hivyo ambavyo vipo. Sasa mara tu baada ya kuposti hii memes kwamba uzuri wake ama uzuri wangu mimi, uzuri mimi na bai wangu wote tuna viburi. Sasa hapa kwenye viburi Juma Lokole akariposti then akasema hapo mtadumu. Yaani kwamba wote kama wote mna viburi basi hapo mtadumu. Lakini kwa upande mwingine unaweza ukaitafsiri kiburi kwa maana ya kwamba ukinizingua basi tunazinguana. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba sometimes Rayvany anamzingua sana Kajala, I mean Paula labda hamtafuti ama afanye chochote kile, lakini hata yeye pia Paula si mtu wa kujishusha kwamba usiponitafuta na mimi sikutafuti, usiponipigia na mimi sikupigii. Yani inakuwa bila bila. Kwa hivyo ndo viburi ambavyo vina, yani tuseme unapozungumzia kiburi kina maana hiyo, lakini kuna kiburi kingine kile ambacho uniseme usiniseme utajua mwenyewe.
Mwenyewe mimi yani hainihusu, hainishtui, hainifanyi chochote kile. Utajua wewe utasema nini, yani utasema kipi juu yangu, lakini mimi yangu yananiendea, yangu yananinyokea na mambo mengine kama haya. Sasa huu ujumbe aliushare kupitia Insta story yake, lakini ni mtu ambaye anafutaga vitu, na pengine wengine wamefikiria huenda labda ni kwa sababu ya ile issue ambayo inasemekana kwamba ule ujauzito aliokuwa nao Malkia Karen ni wa Rayvany. Kwa labda katika ile hali tu ya kuona kwamba ya kutuonyesha kwamba she don't care, kwamba no matter mnasema kwamba huyu bai wangu ndo amepregnant Malkia Karen, yeye anakwambia ni mimi nina kiburi vile vile. Yeye kwamba hayo mnayosema mimi yani I don't care wala sifanyi nini, na wote ndivyo tulivyo. Hata kama yakitokea yote hayo, basi sisi tunaendelea na mahusiano yetu, tunaendelea kusonga mbele, wala hatuyumbishwi wala hatukatishwi tamaa na vitu vingine vya nyuma ambavyo vinakuja. Kwa hiyo hapa baada ya Juma Lokole kuposti hivyo, alafu akasema hapo ndo mtadumu. Sasa jamani, mahusiano huwa yanadumu kama mtu ukiwa wote ni nanilia, wote ni viburi, au mahusiano huwa yanadumu pale ambapo mmoja anakuwa anajishusha pale mwingine anapokuwa anapanda? Kwa sababu kwa staili hii hapa unamuona kabisa Paula ni mtu ambaye likitokea la kutokea huko, basi na yeye hivyo yani anakaza pale pale, sio kwamba atajishusha atafanya nini sijui, lakini yeye kiburi yake amemaanisha kitu gani? Lakini hivyo ndivyo ilivyo. Mara tu baada ya Juma Lokole kusema hivyo hapo mtadumu, kuna wengine, huyu hapa alicomment akasema yetu macho, lakini huyu hapa anasema ngoja tuone Lokole, mimi nipo. Wengi sana wanasemaga mtaachana tu, unaona, hata kama hivyo viburi vyenu, ngoja tutaona, mimi nipo. Watu wanatunza tu mafaili haya ili siku likitokea la kutokea, basi ushahidi uwepo kwamba si nyie ndo mlisema wote mna viburi, nyie hamsikii la kuambiwa wala la nini. Haya, leo hii kiko wapi? Kwa watu wanatunza vitu kama hivyo. Lakini huyu hapa alisema nawapenda sana hawa watoto. Huyu hapa akasema haswa. Huyu hapa anasema itafika siku tutajua yupi kamzidi mwenzie kiburi. Haya sasa, mwingine akasema nilikuwa nakupenda sana ila umenichefua na unaona sifa kusema kama una kiburi. Sasa tuone mtafikia wapi na Chui. Na Chui ana maisha mazuri, akikuoa tu kila mwanamke atasogea tena wazuri kuliko wewe. Jeuri ya wanaume hauzijui wewe. Huyu hapa mwingine alikuwa ni huyu huyu alisema hata hapo itakuwa kazi kweli kweli. Na kwa nini wewe mwanamke uwe na kiburi? Sasa utazeeka kwa mama yako kama wewe kiburi chako ni nini wewe Pau? Sababu maisha yako ya kawaida tu na navyoona na kusikia wenye pesa na wenye uwezo ndo anakuwa na kiburi. Sasa wewe kapuku kama mie, kiburi cha nini? Utazeeka kwenu au tafuta pesa uoe. Jamani, king'asti ndo uweke uwe na kiburi. Huyu hapa akamwambia ushaambiwa kiburi ni sifa. Kwa watu wanakuwa na mdhihaki kwa namna alivyosema, kwa maana kwamba unajisifu vipi msichana kuwa una kiburi, wakati kiburi si kizuri na sio miongoni mwa tabia nzuri ambazo wanatakiwa uwe nazo wanawake, especially mtu ambaye upo kwenye mahusiano na mambo mengine kama hayo. Kwa wengi hawajapenda, kwa maana kwamba wengine wale wenye pesa ndo huwa hata wakiwa na viburi okay, ana kiburi kwa sababu ya pesa zake, lakini wewe mtu ambaye hivyo, yani maisha yako ndo hivyo, masponsa kama wote, kwa mujibu wa hii comment. Sasa hapa sio maneno yangu, yani kwamba una kiburi ilhali maisha yako yenyewe kama yangu tu, kiburi wewe ni cha nini mwanamke wewe? Na wanaume sio hata kuwekea kiburi, kusema kwamba yeye ananizingua na mimi nimzingue, one day inaweza ikatokea la kutokea huko, alafu ukajuta na hiko kiburi chako. Lakini kwa upande mwingine anaweza ikawa haweki kiburi kwa Rayvany, hapana, ila tu anaweka kiburi kwa wale watu ambao wanayadisi mahusiano yao, kuyazungumzia in negative ama kuwashambulia sana kwa habari ya mahusiano yao. Tangu walivyoanza mpaka sasa hivi tunaona ni watu ambao wanafuatiliwa sana, wanazungumziwa sana. Isitoshe kuna hii issue ambayo imekuja tena mara tu baada ya hizo video na picha zilizomuonyesha Malkia Karen akiwa na Rayvany kipindi kile, huku wengi wakihisi ukaribu wa Malkia Karen pamoja na Rayvany ndo ulikuwa, yani tuseme walikuwa na mahusiano hayo ya kimapenzi na mpaka akampregnant huyo mwanadada, japo hatujajua ukweli uko wapi, lakini Paula anakuambia uzuri, mimi na bai wangu wote tuna viburi. Haya sasa, Paula ana kiburi na Rayvany ana kiburi. Nyie mnaoendelea kusema mtajua wenyewe, lakini ndo hivyo, wenzenu hawajali na ndo wana kiburi kama hivyo. Drop comment yako niambie kwamba ni vizuri kwa Paula kusema kwamba yeye ana kiburi. Utaniambia hapo hiyo imekaa vipi, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.